Familia nyingi zinapita katika misukosuko, migawanyiko, migogoro ya aina mbalimbali. Familia nyingi za watu wa Mungu, familia nyingi za watu waliozaliwa mara ya pili zinakuwa na nyufa za aina mbalimbali, kitu ambacho hakitegemewi. Biblia inaeleza wazi jinsi ambavyo familia za Kikristo, nyumba za watu wa Mungu waliozaliwa mara ya pili zinatakiwa kuwa kielelezo kwa ulimwengu. Maanake ni kwamba ulimwengu ujifunze kutoka kwa watu wa Mungu, lakini mambo ndivyo sivyo. Biblia inaeleza wazi kuhusu ushindi wetu unatokana na nini, na hasa inaeleza pia nafasi ya mwanaume katika familia. Tukitazama Biblia katika kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 25, Biblia inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Tunaona hapa Biblia inaeleza wazi nafasi ya kiongozi wa familia, nafasi ya mume katika familia, katika ndoa. Anaeleza ya kwamba mume anatakiwa kuwa kama Kristo, kumuiga Kristo. Tunao mfano wa Kristo ambaye Biblia inaita ni mume wa kanisa, ni kiongozi wa kanisa. Biblia inasema wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kwa hiyo kuna upendo, lakini ni upendo wa kujitoa kama Kristo naye alivyojitoa. Kusudi kubwa la kujitoa, Biblia inasema kwamba alijitoa ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Maanake ni kusema kwamba maisha ya kiongozi ni maisha ya muhimu sana katika kuleta familia pamoja. Maisha ya kiongozi ndiyo yanazaa uhai, yanazaa uzima, yanazaa neema katikati ya familia. Kiongozi ndiyo taa ya familia, kiongozi ndiyo nguzo ya familia. Ikiwa kiongozi haoni, amekuwa kipofu, basi familia itakufa, itakuwa na migawanyiko, itakuwa na nyufa mbalimbali. Lakini kiongozi kazi yake kubwa ni kuleta uhai katikati ya familia. Kwa hiyo kama kiongozi wa namna yote ile, au kiongozi wa familia, kiongozi wa nyumba yake au mume, Biblia imemtaja kuwa ashike kielelezo, angalie kielelezo ambacho ni Kristo. Kristo aliyatoa maisha yake kwa ajili ya kanisa ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna yoyote ile ya kuileta familia ya Mungu pamoja, ya kujenga ushirika pamoja, ya kujenga nguvu ya pamoja, ya kuleta uhai katika familia, isipokuwa Kristo ilibidi atangulie, akubali kufa, akubali kuchukua msalaba, akubali kujikana. Ukitazama pia Biblia katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5, Biblia inaeleza pia, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu. Inatuasa kuwa na nia kama ilivyokuwemo ndani ya Yesu Kristo. Yesu alikuwa na nia gani? Yesu alikuwa na mwendo gani? Yesu alikuwa na mwelekeo gani ili kuleta familia yake, ili kumtakasa mke wake ambaye ni kanisa, ili kuileta kanisa katika utukufu? Tubebe nia hiyo hiyo. Biblia inasema nia hiyo, bali kujitoa, kukubali kushuka, kukubali kunyenyekea, kukubali kuwa chini. Ukiangalia katika kitabu cha Filipi sura ya 1 mstari wa 29 anasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, sio kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Kwa hiyo tunapokuwa Wakristo, tunapokuwa tumezaliwa mara ya pili, hatukuitwa kumwamini peke yake, lakini tumeitwa pia kutembea katika njia aliyoipita yeye. Ikiwa tunataka kuleta matokeo, kuleta majawabu katika familia, katika jamii tunazoishi nazo, katika nyumba zetu, lazima tumfuate Kristo, lazima tukubali kubeba nia yake katika mioyo yetu. Na Biblia inasema nia yake sio swala la kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Ukitazama katika kitabu cha Filipi sura ya 2 mstari wa 7, anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Biblia inasema wazi ya kwamba alijifanya kuwa hana utukufu Kristo, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano mwanadamu. Licha ya kuwa ni Mungu, lakini alikubali kubeba namna ya utumwa, akakubali kushuka, akakubali kuwa kama kwamba hana utukufu. Mara nyingi kibinadamu kama viongozi katika mwili, kila mtu angetaka ajitutumue, ajionyeshe kwamba ni nani, yeye ana mamlaka gani, ana nguvu kiasi gani. Lakini ni tofauti kabisa na mfano wa Kristo. Kristo pamoja na utukufu na ukuu aliokuwa nao, alikubali kushuka, alikubali kubeba namna ya mtumwa. Na kwa kusudi gani? Kwa sababu upendo wake, neema aliyokuwa nayo ilikuwa idhihirike kupitia udhaifu, kupitia hali ya kushuka, kupitia hali ya kunyenyekea, kupitia hali ya mateso, kupitia hali ya kuchukua msalaba. Biblia inasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa maana nyingine ni kwamba kusudi atukomboe, kusudi alilete kanisa pamoja, kusudi alilete kanisa, familia yake katika umoja, katika mahusiano, katika neema, kulikuwa kuna njia moja tu: kubali kuchukua hali ya utumwa, kubeba hali ya utumwa ili kusudi apate kuleta neema katikati ya watu. Maana yake ni kwamba kwa kadiri unapojitutumua na kutaka kuonyesha makucha yako, kuonyesha ulivyo mkubwa, kuonyesha ulivyo na madaraka, ndivyo ambavyo unakosa nafasi ya kuleta uhai kwa ndugu zako unaowaongoza au kwa familia yako. Ili ulete uhai, lazima ukubali kuipita njia ya Kristo, na njia ya Kristo ni kukubali kushuka, ni kukubali kunyenyekea, ni kukubali kuchukua hali ya utumwa na kuchukua msalaba. Katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Anasema katika hili tumelifahamu pendo. Yani kuna definition ya pendo, kuna tafsiri ya pendo. Na katika hili tumelifahamu pendo. Tumefahamu pendo ni nini? Tumefahamu ya kwamba kumbe pendo ni suala la kukubali kujitoa. Anasema kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa hiyo ukiongozi ndiye mtu namba moja anatakiwa kubeba upendo kwa ajili ya wale anaoongoza. Na upendo wenyewe anaosema ni kwamba ni yeye aliutoa uhai wake kwa ajili ya kanisa. Anasema kwa ajili yetu, ili sisi tupate na aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Anasema imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Yani maana yake ni kusema kama tunataka kufuata mfano wake, tunataka tubebe uhai kwa ajili ya wengine, inatupasa na sisi tufuate mfano wake, na sisi tutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Inatupasa kutoa uhai, inatupasa kuishi maisha ya kidhabihu, inatupasa kutoa maisha yetu kwa ajili ya watu wengine. Hauwezi kuleta uhai kama usipoishi kwa kushuka sana. Hatuleti uhai kwa kuhubiri, hatuleti uhai kwa kujitutumua, hatuleti uhai kwa namna nyingine isipokuwa kwa kushuka na kukubali kujitoa, kukubali kuchukua msalaba, ili wale wanaotufuata kama kiongozi, wanaokufuata wakapate kupata uhai. Kwa hiyo uhai unapatikana kwa mtu aliyeshuka tu, kwa mtu aliyekubali kunyenyekea, kwa mtu aliyekubali kupondeka, kwa mtu aliyekubali kuchukua msalaba. Na huo ndio mfano ambao Kristo alitupatia. Huo ndio mfano ambao Yesu aliutoa. Ndugu yangu, njia pekee ya kukomesha misukosuko na migogoro, njia pekee ya kukomesha nyufa katika familia zetu, katika jamii zetu, ni kiongozi kuwa tayari kushuka sana, ni kiongozi kuwapenda wengine, ni kubeba upendo. Na upendo huo tumeona katika Biblia. Biblia inasema tumejifunza pendo lake, na pendo lake ni kwamba aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Na hivyo ikiwa tunabeba upendo, maana kiongozi maanake ni kubeba upendo kwa ajili ya kundi. Kiongozi maanake ni kutoa uhai kwa ajili ya ndugu, kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya familia ambayo unaiongoza. Mungu akubariki sana tunapoendelea kutafakari maneno haya ya uzima. Amen. Amen.